Kuna miamba ambayo ipo ndani ya kikosi cha Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, ambao hao waliwahi kucheza ndani ya kikosi cha Simba kwa nyakati tofauti, lakini kwa sasa wanapeta ndani ya kikosi cha Yanga. Na ikumbuke kwamba kuna mastaa hao ambao Simba ilikuwa inawahitaji waweze kubaki ndani ya kikosi hicho, ila mwisho wa siku wakakwama kuwapata. Mbali na uwepo wa mastaa ambao waliwahi kucheza ndani ya kikosi cha Simba, wapo pia ambao walikuwa wanatajwa kuwa kwenye rada za Simba ili kuzinasa saini zao, lakini mwisho wa siku dau pamoja na mazungumzo yakaenda tofauti, hivyo wakaibuka ndani ya kikosi cha Yanga ambao hawa ni watani zao wa jadi na wanafanya kazi zao kwenye timu hiyo, na wapo ambao walipita na wapo ambao waliondoka pia kwa ajili ya kupata changamoto nyingine katika timu ambazo walizipata kwa wakati mwingine tena. Kwenye sekeseke la usajili huwa kunatumiwa na mbinu nyingi sana. Wanasema usajili unatumika vita, silaha tofauti tofauti zimekuwa zikitumika ili kuwapata wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi kwa lengo la kuwa imara kwa ajili ya ushindani wa kitaifa na kimataifa pia, kwa sababu kumekuwa kuna ushindani mkubwa kwa timu hizi mbili za Bongo ambazo maskani yao ipo pale Kariakoo. Nazungumzia Msimbazi kwa Simba, alafu ukitaja Jangwani hapo unaizungumzia Yanga. Hivyo timu hizi mbali na kuwa ni watani wa jadi ndani ya uwanja na pia nje ya uwanja, kumekuwa kuna vita kubwa kwenye kusaka saini za wachezaji, na wakiwapata wachezaji hao wamekuwa wakionyesha tambo kubwa. Weka kando sakata la Yusuph Kagoma ambalo kwa sasa limekuwa gumzo kubwa kwenye ulimwengu wa michezo Bongo kwenye masuala ya usajili, ambapo Yusuph Kagoma alikuwa anatajwa kwamba alikuwa akihitajika kucheza ndani ya kikosi cha Yanga na alipewa dili la miaka miwili lenye thamani ya milioni 30. Yaani mkataba ambao alipewa saini ulikuwa una thamani ya milioni 30. Alinunuliwa kwa thamani hiyo kutoka ndani ya Fountain Gate ambao nao pia inashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini kuna vipengele ambavyo havikufuatwa na Yanga, hivyo mwamba akaona ni bora akapate changamoto sehemu nyingine ambao alikwenda kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Ipo wazi kwamba kwa sasa Yusuph Kagoma yupo ndani ya kikosi cha Simba na Yanga wao wamebainisha kwamba wamefungua shauri ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF ili waweze kupata haki yao kuhusu mchezaji wao ambaye wanasema walimpa mkataba na kasaini pia. Hivyo tusubiri na tuone sakata hili litagotea wapi na nani ambaye atakuwa mshindi, ambapo wengi wanasema kwamba Simba kwenye hili ameweza kuwa mshindi kwa sababu mchezaji huyo amepewa kibali cha kuitumikia timu ya Simba. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, kuhusu sakata la Yusuph Kagoma hivi karibuni aliweka wazi kwamba Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa Simba kwa sababu shirikisho la soka Tanzania TFF wenye mamlaka ya kutoa hati kwa wachezaji limewapa wao hati ya Yusuph Kagoma. Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa Simba kwa sababu sisi tumepewa hati na wenye mamlaka ya kuwapa wachezaji na timu pia. Tuna hati kutoka TFF. Hivyo kama sisi tuna hati, maana yake huyu mchezaji ni mali yetu halali kabisa, na tupo naye na tunatamba naye. Hao wanaosema mchezaji ni wa kwao, basi tusubiri na tuone nini kitakachotokea. Mashabiki wasio na presha, Yusuph Kagoma tupo naye na tunatamba naye. Kama watakuwa wanahitaji kumpata mchezaji huyu, inabidi wasubiri kwanza acheze zaidi ya miaka 10 ndani ya kikosi, na akishafikisha miaka zaidi ya 32 ndipo ambapo tunaweza tukamwachia aweze kwenda kucheza katika timu ambayo inamhitaji. Utaratibu ni ule ule. Hizo zilikuwa ni tambo za meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally Kuhusiana na suala la mchezaji Yusuph Kagoma. Ukiweka kando Kagoma kutajwa kwamba alikuwa anahitajika ndani ya kikosi cha Yanga kisha akaibukia Simba, lakini wapo wachezaji ambao walikuwa wanahitajiwa na Simba lakini mwisho wa siku wakaibuka ndani ya Yanga namna hii. Clatous Chota Chama, moja ya usajili ambao ulizua gumzo kubwa na uliweka mvutano mkubwa ndani ya Bongo hivi karibuni ni usajili wa Chama ambaye alikuwa ni kiungo wa Simba akivaa jezi namba 17 alipokuwa Unyamani 2023-24, na alikuwa ni chaguo la kwanza la makocha wote ambao walikuwa wanapita ndani ya kikosi cha Simba, lakini mwisho wa siku akaibuka ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbuke kwamba mkataba wa Chama ulikuwa umegota mwisho ndani ya Simba msimu ulipogota mwisho, na ilikuwa inaelezwa kwamba walikuwa kwenye mazungumzo na mchezaji huyo ili aongeze mkataba, lakini mabosi wa Yanga walimpandia dau Chama na kumwambia kwamba kama anahitaji kucheza na wachezaji wakubwa basi ajiunge na timu ya Yanga. Hivyo Chama alitambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga akiwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa, alikuwa Julai mosi 2024, ambapo Yanga waliweka taarifa hiyo kwa kusema kwamba Chama ni njano na kijani na amekabidhiwa jezi namba 17 iliyokuwa ikivaliwa na Faridi Musa. Jonas Mkude. Mkude kwenye eneo la kiungo alikuwa na uhakika wa namba ndani ya kikosi cha Simba na amecheza kwa zaidi ya miaka 15 mpaka pale alipokutana na Thank You. Na baada ya kukutana na Thank You, wengi wakauliza ni wapi atakwenda na kwa nini anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Inatajwa kwamba hakuna ambaye alikuwa hahitaji kuwa na Jonas Mkude, lakini kikubwa ambacho kilitokea ni kutokuelewana kidogo, inaelezwa hivyo. Hivyo walivyoachana na Jonas Mkude, huyo akaibukia ndani ya kikosi cha Yanga bure kabisa, na mpaka sasa yupo ndani ya kikosi cha Yanga akiwa ni miongoni mwa viungo ambao wanakubalika na kocha Miguel Gamondi, licha ya kwamba hapati nafasi ya kuanza mbele ya Khalid Aucho, mzee wa kazi kazi. Jean Baleke. Mwamba Jean Baleke alikutana na Thank You Simba. Wakati anakutana na Thank You, anasema kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa haelewi kama angekutana na Thank You hiyo, kwa sababu alikuwa ni mshambuliaji mwenye mabao 8 na alikuwa anahitaji kuendelea kufunga zaidi. Mwisho akakutana na Thank You. Wakati akirudi Bongo kwa mara nyingine tena, ilikuwa inaelezwa kwamba Simba wana mpango wa kumrejesha katika kikosi hicho, kwa sababu wale washambuliaji ambao waliletwa ikiwa ni pamoja na Mwamba Michael Fred hawakuweza kufiti katika eneo la ushambuliaji, ila mwisho wa siku akaibukia ndani ya Yanga ambayo yupo kwa sasa. Aziz Ki. Mwamba Aziz Ki kwenye anga ya kimataifa alipokuwa ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas alikuwa akiwapa tabu sana Simba wakikutana, na amemtungua mara nyingi Aishi Manula kwa mapigo ya faulo na mapigo yake akiwa nje ya 18, jambo ambalo lilifanya kwamba Simba wawe kwenye mpango wa kuinasa saini yake. Mziki mzito unatajwa ilikuwa ni kwenye eneo la makubaliano ambapo Aziz Ki alikuwa anahitaji dau kubwa kinoma noma, na Yanga walipogundua hilo wao wakaongeza dau jingine, dau juu ya dau. Mwisho Aziz Ki alitambulishwa ndani ya Yanga usiku wa manane na akafanya kazi kubwa mchana kweupe uwanjani, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi. Ipo wazi kwamba 2021-22 Aziz Ki alikuwa ndani ya Yanga, na msimu wa 2023-24 alikuwa ni mfungaji bora alipofunga jumla mabao 21, na katika mabao hayo pia aliifunga Simba kwenye mechi za ushindani walipokutana katika ligi kuu bara. Hivyo amekuwa na uwezo wa kuwapa tabu Simba watani zao wa jadi kila wanapokutana, huku mguu wake wenye nguvu ukiwa ni ule wa kushoto. Maxi Nzengeli.
Inatajwa kwamba kabla ya kuibukia ndani ya kikosi cha Yanga, Maxi Nzengeli alikuwa kwenye rada za Simba, lakini hakuweza kusaini ndani ya kikosi hicho baada ya mabosi wa Simba kutaja kwamba bado walikuwa hawajakubali uwezo wake, ila wampe muda kidogo ili waone kama anaweza kuwa bora. Kabla hajapewa muda mwamba, Maxi akaibukia ndani ya kikosi cha Yanga ambako sasa huko ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi akiwa anapeta kinoma noma. Ukiachana na hao wachezaji, wapo wachezaji wengi ambao walikuwa wanatajwa kuwa kwenye rada za Simba katika wakati wa usajili, ila makubaliano mengine yalikuwa yakifanyika kimya kimya, mwisho wanaibukia katika timu ambazo wanazipenda wao, ila usajili umekuwa una mitikisiko mingi ambayo inafanyika kwa kila bosi kuvutia kwake. Tusubiri na tuone usajili wa wakati huu wa wachezaji ambao wamesajiliwa, ni nani ambaye atakuwa nani katika mechi za ushindani. Kumbuka kwamba Fabrice Ngoma ambaye yupo ndani ya kikosi cha Simba, huyu alikuwa anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga. Simba walipoona hivyo wakamvutia kasi mapema na wakampoka airport. Hivyo huyu ni mchezaji ambaye anatajwa kwamba aliporwa airport. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.